Ni mwendelezo wa mapambano dhidi ya magonjwa ya surua na rubella ambayo yanatajwa sana kuwaathiri watoto wadogo licha ya kwamba hata watu wazima wanaweza kuathiriwa. Serikali inaendelea kuchukua jitihada za kukabiliana na magonjwa haya ambayo namna pekee ya kuyadhibiti ni kupitia njia ya chanjo kwa watoto wadogo, ambapo kwa mkoa wa Mtwara matarajio ni kuwafikia watoto 172,062 katika kampeni ambayo imezinduliwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas.
Ndugu washiriki, nichukue fursa hii kutoa wito kila mmoja wetu kuhakikisha mtoto wake, mtoto wa jirani au mtoto yoyote yule anapatiwa chanjo ili kuzuia asipatwe na maradhi yanayozuilika kwa chanjo na asiwe hatari kwa wengine kwa kusababisha milipuko.
Mwanahamisi Mkunda ni mkuu wa wilaya ya Mtwara ambayo ina jumla ya halmashauri tatu. Wao wamejiwekea malengo ya kuwafikia watoto 43,885 katika zoezi hilo litakalotekelezwa kwa muda wa siku 4.
Langu kwenu wataalamu wa kutoka TAMISEMI, lakini pia na wadau wetu na wataalamu ngazi ya halmashauri. Letu ni moja tu kama viongozi na kama wenzenu, kuhakikisha kwamba tuendelee kutoa hamasa na kuwafikia watoto wote, haijalishi hata kama kwa idadi yako wewe unasema mimi manispaa na watoto 11,589, lakini kama tutapata na watoto wengine ambao hatukuwa tumewafanya, hatukuwa project kwenye hizi projections za mwanzo, kwamba lengo ni kuwafikia watoto wengi as much as we can.
Kwa upande wake, ofisa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kitengo cha chanjo Rosaria Arope anatoa rai kwa wananchi kujitokeza zaidi katika kuhakikisha watoto wao wanapatiwa chanjo hiyo.
Tunatoa wito kwa watu wote kuwaleta watoto wao kwa ajili ya kupata hii chanjo kwa sababu ni muhimu. Lengo kuu likiwa ni kuimarisha chanjo kwa watoto wote wenye huo umri, lakini pia ni fursa kwa wale ambao hawajawahi kupata chanjo kabisa, awe kuanzia umri wa miezi 9 na kuendelea, au pia watapata nafasi ya kupata chanjo hizo, na wale ambao hawajapata chanjo zingine zozote zile watabainishwa na kuweza kupewa hiyo huduma.
Zoezi hilo la chanjo linatarajiwa kutekelezwa kwa siku 4 katika mkoa wa Mtwara wenye jumla ya halmashauri 9, ambapo waliolengwa ni watoto hao 172,062. Hizi ni update za Khomein Online TV. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja la Khomein Online TV. Lakini usiache kusubscribe YouTube chaneli yetu ya Khomein Online TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.